Usiogope. Kwa kifupi tu, kulikuwa kikao, mfalme wa Shamu na makamanda wameketi kinyume na taifa la Mungu, kinyume na watu wa Mungu. Kikao kilipokaliwa, wakiazimia moyoni ya kwamba ni wakati wa kuifuta Israeli isiwepo juu ya uso wa nchi. Hawa watu wamebarikiwa, Mungu wao anawaangalia, historia yao ni watu waliojaa ushindi sana. Pamoja na kwamba huyu Elisha anatabiri kwenye makabila 10 ambayo yalionekana yameasi yakaenda kaskazini, lakini uzao wa kimungu bado ulikuwa unawafuata kule kule walikokuwa. Neema yao bado ipo. Ndiyo maana hii niwaambie, hata watoto zetu waliozaliwa na sisi ndani ya kanisa, tukawapeleka madhabahuni, tukawabariki, hata kama wanaonekana wafanyi vizuri, bado neema ya uzao wa Mungu inatembea pamoja nao.